Tuweze kuanza moja kwa moja kwa kile ambacho mwandishi ameanza kuandika juu ya kitabu hiki baada ya kutoka katika utangulizi. Msimulizi wetu Sheikh Suleiman yupo tayari kuweza kusomea kile ambacho mwandishi ameweza kukiandika.
Asante ndugu mtangazaji. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Walladhi huwa yut'imuni wa yasqin wa idha maridtu fahuwa yashfin. Katika mwanga huu wa nuru tumeeleza kwa ufupi dawa na tiba 25 ambazo zinaweza kuwa kitulizo na tiba yenye manufaa kwa wagonjwa na wale waliokwama katika masaibu ambao wanaunda 1 ya 10 ya mwanadamu. Dawa ya kwanza. Ewe mgonjwa ulionyongeka, usiwe na wasiwasi. Shikilie subira. Ishikilie subira, kwa sababu maradhi yako sio kilema kwako, bali ni kama ni aina ya ponyo. Kwa maana umri ni rasilimali inayopita. Isipozaa matunda inakuwa imepotea bure, na ikitumika kwa mghafala hupotea haraka. Maradhi huifanya rasilimali yako hiyo kuzalisha faida kubwa. Maradhi huifanya rasilimali yako hiyo kuzalisha faida kubwa. Aidha, inafanya umri wako usiondoke kwa haraka, huzuia na kuongeza ili upate kuondoka baada ya kuzalisha matunda. Ishara kwamba umri wako unarefushwa kupitia maradhi ni methali ifuatayo ambayo husemwa mara nyingi: muda wa janga ni mrefu, muda wa furaha na raha ni mfupi. Mwisho wa kunukuu.
Haya, asante sana msomaji wetu au msimulizi wetu Sheikh Suleiman kwa kuweza kutusomea katika dawa ya kwanza kabisa ya ujumbe kwa ujumbe kwa wagonjwa. Na katika dawa ya kwanza tumeweza kuona kuwa mwandishi amenukuu kitu kimoja hapa kwa kusema umri ni rasilimali inayopita. Asema isipozaa matunda basi inakuwa imepotea bure, na ikitumika kwa mughafala hupotea haraka. Sheikh Yusufu, hili lina maana gani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mwandishi Sheikh Said Nursi ameanza na maelezo kuhusiana na hili ambayo kwa mara ya kwanza au juu juu mtu anaweza akapata mshangao kidogo, kwa maana, lakini ndio ukweli, kwa maana ya mazoea tu. Anajua kwamba ugonjwa ni kitu kigumu, shida, na mwanadamu huwa hapendi vitu kama hivyo hasa. Na kwa kweli tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe afya, lakini wakati ugonjwa umefika, Sheikh Said Nursi anasema hicho sio kilema, si jambo la kuchukuliwa kwa namna hasi. Badala yake lichukuliwe kwa namna chanya. Akalisifu kwa kusema kuwa hiyo ni ponyo. Hapo ndipo alipokuja katika hiyo pointi yako mtangazaji kwamba umri ni rasilimali, na kwa maana kwamba rasilimali ni kitu cha thamani, lakini ni rasilimali aina gani? Rasilimali inayopita na inatakiwa itoe matunda. Kama haikutoa matunda, basi kuna hasara katika hiyo rasilimali. Vile vile ikiwa itatumika katika mghafala, basi rasilimali hii hutoweka haraka. Mghafala kwa maana ya kuwa mtu akikaa katika umri anautumia bila ya kutambua kwa nini yuko na ana mahusiano gani na aliyemweka hapo ulimwenguni. Kwa hivyo yeye ameghafilika, anajua kwamba yupo tu, umri huu utakuwa umepotea haraka. Kwa maana ikiwa kuna raha tu, basi matokeo yake Hataweza kukumbuka wajibu wake, na matokeo yake unapotea bila faida na haraka kabisa. Sasa maradhi yanafanya nini? Mwandishi anatuambia maradhi yanafanya rasilimali hii iwe ndefu, kwa sababu umri wetu ni mfupi bila ya maradhi. Na akamaliza mwisho kwa kusema kuwa pale penye raha, muda wenye raha, kuna methali inayojulikana katika misemo ya lugha zingine kuwa muda au wakati wa raha ni mfupi sana. Kwa unaweza kuchukua, ndugu mtangazaji, mfano tu, ukiwa katika hali fulani una raha, basi unatamani iongezeke, na muda wote utakaopewa unaokuta ni mfupi. Muda wa raha ni mfupi sana, lakini muda wa shida ni mrefu. Sasa Sheikh Said Nursi anaifasiri hii kauli kwa maana ya kuwa umri wetu unaongezeka kwa zile shida, na ikiwa mtu yuko katika matatizo, basi kama maradhi yamekuja kumfanyia umri wake uwe mrefu. Bila shaka msikilizaji wangu mwema utataka kujua ni namna gani umri unakuwa mrefu kwa kupitia maradhi. Kidogo kidogo tutafafanua haya kwa kupitia dawa zina.